Ndio.
Yanga kwanza ili waingie hatua robo fainali haihitajiki nguvu yake, inahitajika nguvu ya wengine. Kwa Yanga hata wakishinda wakimpasua JS Kabylie goli hata 10, si ndio?
Ndio.
Yaani wakamjazia kikapu kizima, lakini Ahly akitoka sare na FAR Rabat hamna lolote kitakachoendelea, manake sare kwa FAR Rabat yeye anameshaenda.
Rabat, yes.
Wa Yanga, mashabiki wa Yanga, mimi sitaki niwatia hofu, ila mimi nataka niwaambie ukweli, punguzeni matarajio makubwa ya kwenda hatua ya robo fainali. Unajua JS Kabylie ni timu ambayo pia isha kubeba ubingwa. Hivi kwa nini mnaona kama mnaenda kuchota kama maji ya kisima? Yaani unajua mshabiki ukimwambia sasa hivi wa Yanga anakwambia anaenda kupasuka.
Mimi nakuuliza sawa.
Spirit naielewa na naipenda, lakini matarajio yamekuwa makubwa sana, ni kama wale watu hawatakuwa na desire ya kufungwa.
Ndio.
Unajua JS Kabylie ni timu ambayo pia isha kubeba ubingwa, ni timu kubwa.
Lugano mfano.
Sahihi.
Huenda wakasema hatutaki kuvunja heshima yetu, wakakaza.
Lugano mfano.
Yanga akashinda goli moja kule na akashinda goli moja.
Mfano ikatokea Young Africans kafuzu robo finali Lugano Israel. Watu watakurudia kwa risiti yako hii. Utajibu nini?
Mimi nitakijibu ni hiki ambacho nimekijibu, ilikuwa ni 2% kwa Yanga kufuzu. Of course mimi nitawapongeza. Unajua na mimi kama watafuzu hii hatua, nitaanza kuona Yanga uwezekano hata kwenda kubeba ndoo au kuingia fainali.
Lugano, unaambia mashabiki wa Yanga wasiweke matarajio kwa Yanga kuvuka. Kwa utawaambia nini wakati wenyewe washaona kwamba wana kikosi bora ambacho kinaweza kikafanya, yani kikawapa matokeo aina yoyote yale?
Cha kwanza nawaambia hivyo kwa sababu unajua najua madhara ya watu kuwa na matarajio makubwa. Kuna watu wana pressure kwamba pamoja na kwamba wanajipa matumaini ya kikosi chao bora, lakini waweke matarajio kwamba pia wanaweza kukosa. Nafasi ya kukosa ni kubwa kuliko ya kupata. Endapo Yanga wakipata matokeo ya kuwavusha kuingia hatua ya robo fainali, si ndio? Wajipige kifua, wamepambana. Lakini wakikosa wajiandae kwamba tukikosa pia tutakuwa katika nomo, tumejua kwamba tulikuwa katika wakati mgumu. Si unanisoma?
Sawa, ndio. Lugano Israel, msimamo wako bado ni ule ule. Yanga atoboi leo. Ya kesho. Asilimia zako ni 2 au bado zimepungua au zinaongezeka?
Nataka mtofautishe kati ya kushinda na kuingia
Yes.
Na kufuzu.
katika hatua ya robo fainali.
Ndio, msimamo wako ni ule ule, Yanga afuzu robo finali.
Msimamo wangu wa kwanza hauwezi kubadilika.
Ama umeshabadilika?
Mimi mtu wa black and white na nisikurupukagi mimi kutoa maamuzi yangu.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Sikurupuki na nakuwa naamini ninachokisema. Yanga kuingia hatua ya robo fainali ni ndoto ya Zalinacha. Na kwa kuheshimu mpira wa miguu nimeweka asilimia 2% ambazo Yanga wanaweza kapenya kuingia hatua ya robo fainali.
Lakini anashinda. Ngapi?
Nje na hapo 98% Yanga is out. Yanga is out.
Kuna mtu anasikiza redio hapa anatamani kujua kivipi.
Yani out kwa sababu gani?
Ndio.
Yanga kwanza ili waingie hatua robo fainali haihitajiki nguvu yake, inahitajika nguvu ya wengine. Kwa Yanga hata wakishinda wakimpasua JS Kabylie goli hata 10, si ndio?
Ndio.
Yaani wakamjazia kikapu kizima, lakini Ahly akitoka sare na FAR Rabat hamna lolote kitakachoendelea, manake sare kwa FAR Rabat yeye anameshaenda.
Rabat, yes. Sahihi kabisa.
Si umenisoma? Yaani kile kilichobakia Yanga ni magoti kweli kweli. Kama kuna chochote cha namna ya kufanya vyovyote, sawa, ni kuhakikisha Ahly anampasua na anamchakaza vibaya vibaya FAR Rabat, ndio Yanga anapenya. Sasa kuna baadhi ya vitu kiviangalia vinakupa matumaini kwamba huenda Yanga wakapata hiyo favor kutokana na mvurugano kati ya Ahly na FAR Rabat mchezo ule uliopita.
Ndio.
Unaweza ukapitia hiyo.
Ndio.
Lakini unaweza ukaangalia pia mvutano wa historia wa ukubwa ambao wanapambana. Unajua Misri na Morocco kuna namna ambavyo wanavutana.
Yes.
Ipi ni timu, yani tuseme ipi ni nchi bora yani kwa Afrika.
Ipi nchi bora, yes.
Sasa hivi Morocco ndo namba 1.
Sahihi.
Egypt sio kwamba nafurahia.
Yes.
Labda itokee hivi kwamba hawa jamaa sasa tuanzie huku kwenye vilabu pia tu outshine.
Yes.
Tuwatoe hawa, tupambane. Lakini pia nilizungumza hapa kocha wa Egypt pia wa nani wa Ahly
Ndio.
Yes.
pia hayuko vizuri na baadhi ya malegend wanamwona kama sio kocha ambaye anafaa kuifundisha Ahly.
Aha.
Ahali, yeah.
Kwa hiyo kocha Hiyo ndio sasa ndio faida kwa upande wa nini? Wa Yanga tunazungumza.
Ndio.
Kwenye asilimia hizo mbili, yani hapo sio kwamba kuna asilimia zinaongezeka, ni hizo hizo mbili.
Ndio.
Hiyo ndio inapa option Yanga kwamba huenda wakapata nafasi kutokana na hivyo vitu. Kocha anaweza kapanga yani kikosi cha maana na akawaambia wachezaji, jamani msiniangushe, na wachezaji wakapambana.
Ndio.
Lakini mpaka dakika hii Ahly hawana cha kupoteza. Ahly ana pointi ngapi?
Ana pointi 8, 9.
Hebu oya.
Ahly na 9.
9.
9, yes.
Ana pointi ngapi Ahly?
9 Ahly.
Ahly ana pointi
9.
9.
yeah.
9.
FAR Rabat na 8.
Ngoja nitaka tupige mahesabu hapa ili umjue Yanga kabisa.
Yanga na 5.
Hiyo asilimia 2 yenyewe wanipongeze, nimewaongezea.
Haya, tupige hesabu.
Yaani inawezekana hata zikapungua zaidi hapo. Ngoja nikwambie, Ahly kama ni desire yake ya kuongoza kundi, akitoka sare bado anaongoza.
Ndio. Anakuwa na 10.
Si ndio?
Alafu FAR Rabat anakuwa na 9.
FAR Rabat wanaondoka.
Wanaondoka.
Umeelewa? Bado anaongoza kundi.
Kama hapo hapo kama Ahly kashinda anakuwa na 11.
Na 11.
FAR Rabat anabaki hapo hapo.
Sawa? Anabaki hapo hapo na 8.
Yanga akishinda anaondoka na Ahly.
Yanga akishinda anaondoka na Ahly. Sasa kuondoka pia kunategemeana Yanga anamfunga mangapi FAR Rabat? Nani JS Kabylie?
Sasa hapo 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 kidogo tu.
Unajua
Umeona kwenye kufungwa kwake FAR Rabat akiruhusu bao kuanzia 1, Yanga akishinda bao mawili anaondoka.
Sasa hiyo neno kuanzia, unajua mimi nawaambia watu, ninaona watu wengi wanaona kama ni kitu chepesi sana ambacho Yanga anaenda kukichukua, kama anaenda kuchukua,
No.
Ahly.
kwa sababu Yanga wenyewe walienda kucheza na Mbeya City, walienda kutoka sare, ni timu ambayo iko Mbeya kule, wakatoka sare.
Sasa Lugano. Lugano.
Unaenda kucheza na timu ambayo inatoka wapi? Kabylie wanatoka Algeria, sawa.
Kabylie wanatoka Algeria. Yes.
Algeria.
Timu kutoka Algeria, ligi ya tatu kwa ubora barani Afrika, ya nne kwa ubora barani Afrika.
Ndio. Hapo hapo Lugano. Umeona mfano wako wa kuhusiana na Mbeya City. Young Africans ile ya Mbeya City huwezi kufanisha na Young Africans hii. Na Young Africans ile alikuwa kocha mwingine.
No. Sawa, ndio maana nasemaje, najaribu nimezungumzia madaraja.
Metamorphosis, yes. Yes, kweli sahihi.
Kama ilitokea kwa Mbeya City mkatoka sare, na tuzungumzia kutu kwenye sare. Hivi kwa nini mnaona kama mnaenda kuchota kama maji ya kisima? Yaani unajua mshabiki ukimwambia sasa hivi wa Yanga anakwambia anaenda kupasuka.
Mimi nakuuliza.
Spirit naielewa na naipenda, lakini matarajio yamekuwa makubwa sana, ni kama wale watu hawatakuwa na desire ya kufungwa.
Sawa. Ndio.
Unajua JS Kabylie ni timu ambayo pia ilisha kubeba ubingwa ligi ya mabingwa bara, ni timu kubwa.
Mfano Lugano, mfano
Sahihi.
Huenda wakasema hatutaki kuvunja heshima yetu, wakakaza.
Lugano, mfano.
Yanga akashinda goli moja kule, naye akashinda goli moja, wanatoboa.
Mfano tu mdogo. Hawa watu mechi inapigwa muda mmoja by the way, si ndio?
Yes.
Ikatokea first half FAR Rabat kule kashachukua chuma mbili, Yanga hajapata bao huko.
Ndio.
Alafu wanakwenda mapumziko, Yanga wanaangalia matokeo, FAR Rabat kashachukua chuma ngapi?
Chuma
Chuma
Chuma mbili.
mbili.
mbili, Yanga bado hajapata bao. Wapo kwenye vyumba kule, washajua matokeo ya kule. Inabidi wao kipindi cha pili wapate bao hili.
No, inatakiwa inabidi Yanga kipindi cha pili wapate bao 3.
Ngoja, JJ.
Yes.
Wewe unafikiri, hebu twende hapo. Sasa wameshinda kule, wameshapigwa chuma mbili. Wewe unaona picha gani kwa upande wa Yanga?
Maana yake mkiingia kipindi cha pili muongeze ufanisi mzuri kwenye kufunga.
Sasa hizi game mara nyingi watu wanachukulia poa.
Mbaya sana. Kidogo tu.
Ngoja, hizi game wanachukulia poa. Unajua hii game ina pressure ndani yake. Umeelewa? Hiyo pressure ambayo wanakutana nao wachezaji ndio ambayo inaweza kusababisha makosa. Huu mchezo, ngoja nikwambie, naweza nikaongea kimasiala hapa.
Yanga pressure hawana Lugano. Yanga pressure hawana, unajua.
Naweza nikaongea kama naongea kimasiala hapa, lakini ndio uhalisia. Unaweza ukashangaa Yanga wanategemea kwenda kushinda dhidi ya JS Kabylie.
Ndio.
Unaweza ukashangaa Yanga ndio akafungwa. Kwa sababu gani? Yanga wanaweza kutumia nguvu nyingi sana kwenye ushambuliaji. Ukaenda kumkimbiza mwizi alafu mlango wako umeacha wazi. Watu wakaingia wakachukua mpaka vifaa vingine ambavyo havikutakiwa. Mwisho wa siku shangaa dakika ya kwanza Yanga ndo amefungwa kwa sababu nguvu yako kubwa umewekeza kwenye nini? Attacking minded. Huku kwenye kulinda umekuacha. Unajikuta mtu counter attack umeshapigwa. Unajua, tujikumbushe kidogo kwenye AFCON.
Yes.
AFCON nakumbuka Egypt wanacheza na ilikuwa ni no, ilikuwa Kameruni.
Ndio. Senegal na Cameroon, yes.
Kameruni, no, Ivory Coast.
Yeah, sawa.
Ivory Coast. Ivory Coast ndio walikuwa na dominate mchezo. Kila kitu kilikuwa kwenye mpango wa maana wa kwamba Ivory Coast anataka kushinda.
Kwenye yes.
Angalia walichokifanya kina Mo Salah. Sawa.
Kwa kupata nafasi chache.
Wao walikuwa wanatumia nguvu sana kwenye kushambulia na walikuwa na uwezo kufanya hivyo, lakini makosa ya counter attack yakawafanya Egypt wakawatoa wale jamaa, lakini ukiniambia unaangalia mchezo huu unaona kabisa Ivory Coast wale wanaondoka.
Ndio. Yes.
Yaani kwa uwezo, lakini kwenye uwezo wa kutumia nafasi Egypt wakawatoa.
Yes.
Kwa hiyo ndio hicho ambacho nakisema, Yanga wanaweza kasema tuenda kuchukua pointi kwa JS Kabylie, na unaweza ukashangaa kitu kingine ikatokea. Ahali akampasua vizuri kabisa FAR Rabat. Vizuri akapasuka labda goli 2-0, sawa, lakini Yanga huku wakatoka sare au Yanga akafunga goli moja.
Sawa, ikatokea Young Africans kafuzu robo finali Lugano Israel. Watu watakurudia kwa risiti yako hii. Utajibu nini?
Mimi nitakijibu ni hiki ambacho nimekijibu, ilikuwa ni 2% kwa Yanga kufuzu. Of course mimi nitawapongeza. Unajua, na mimi kama watafuzu hii hatua, nitaanza kuona Yanga uwezekano hata kwenda kubeba ndoo au kuingia fainali unaweza kaa rahisi. Aka kamstari ka group stage hali walio nao Yanga ni ngumu kuliko sivyo kawaida, na nitawapongeza.
Na Lugano ipo sahihi. Lugano nikuongezee tu hapo.
Kwenye kupongeza kwenye asilimia za kutokufuzu.
Yes, kwenye hizo asilimia alizoziweka.
Yaani mimi nitawapongeza wakifuzu.
Naona ingia kwenye kapu lake Yanga afuzu.
Kwa sababu umesikia hali walionayo Yanga mpaka dakika hii, Yanga wenyewe wanajua.
Naona ingia kwenye kapu la Lugano, Yanga afuzu.
Acha niingie kwa nina pointi mbili, acha niingie Yes, kwenye kapu la Lugano.
Unasema? Kwenye kapu la Lugano. Ehe.
Kwenye hizo asilimia 2. Kama game itaisha 0-0 ya Al Ahly na FAR Rabat, kwa sababu leo kuna wachezaji watatu wanaokosa Al Ahly, sio?
Ndio.
Ahmed Zizo, Trezeguet pamoja na Imam Ashur, sio?
Na Mwashuzi kasamehewa tayari.
Amesamehewa. Yes, tuseme Imam Ashur yupo, tuseme Imam Ashur yupo.
Inawezekana
Wote vyuma viko ndani.
Yes, tuseme vyote vipo ndani. Wakashinda goli 2. Young Africans anatakiwa ashinde goli 3. Na kama mechi ikiisha 0-0, anatakiwa ashinde goli 3.
Wakashinda goli 2 kina nani?
Kwa mfano akashinda goli 2 nani?
Ahali.
Ahali, sio? Kutoka kwenye negative 2 kwenda mpaka kwenye positive 1 kuna magoli 4. Sio, umenielewa vizuri?
Kwani aggregate ni ngapi mpaka hivi sasa?
Young Africans ana negative 2 goal difference. Ilhali FAR Rabat ana positive 1. Kutoka negative 2 mpaka positive 1 ni magoli hayo.
Alafu Rabat mnamchukuliaje? Ni kwamba hatafunga?
Ndio nasema Yeye ndo ana njaa kuliko Al Ahly.
Yeye ndo ana njaa kuliko nani? Al Ahly.
Yes.
Kwa wale watafight sana wapate goli na akili yao itakuwa ni lazima wa force, manake
Wapate goli.
Waweze kuingia.
attacking minded itakuwa ni kubwa kuliko defensive.
Kubwa sana. Yes.
Wakipata goli tu wenyewe ataitafuta sare.
Wanaitafuta sare, yes. Kwa hiyo
Sare itakuwa imewalinda.
Taratibu Yanga amefunga mabao mawili, amefunga mabao manne, anadaiwa mawili.
Anadaiwa mawili. Yes.
FAR Rabat yao wamefunga matatu, wameruhusu mawili. Wanadai bao moja.
No, hiyo umeiangalia updated yo?
Ndio. Wane Yanga anadaiwa mawili.
Huyu ana goal difference ya positive 1 FAR Rabat kama umeangalia vizuri.
Si ndio anadai yeye bao moja, yani adaiwi, ana faida bao moja.
Adaiwi ana faida bao moja.
Sasa maana yake kama akichukua chuma mbili kule, akichukua chuma mbili, mbili ukitoa moja baki ngapi?
Young Africans 2 kutoa moja inabaki moja.
Inabaki moja. Young Africans anadai mabao mangapi?
Yes. Anadaiwa mabao mawili.
Mabao mawili huku.
Yes, Young Africans anatakiwa
Ukitoa bao moja lilobaki inabaki ngapi? Akishinda wenyewe anaondoka, sio matatu tena.
akishinda mawili anaondoka.
Yes. Kwa sababu sikasharuhusu chuma mbili. Mbili mbili.
Yaani kula akipigwa mbili afu Yanga akishinda mbili huko inamsaidia.
Walete kati Yanga anaingia.
Yule anakuwa na
Ila kula akifungwa goli moja Simba Yanga anatakiwa goli tatu.
Yaani kwa hivi idadi ambayo FAR Rabat afungwe mabao kule Cairo, asifunge yeye bao.
Sasa
Kama akifungwa 3-1, Yanga itamlazimika aongeze idadi tena mabao.
mashabiki wa Yanga mimi sitaki niwatia hofu, ila mimi nataka niwaambie ukweli.
Idadi mabao.
Punguzeni matarajio makubwa ya kwenda hatua ya robo fainali.
Wewe kwa upande wako
Kwani mimi naomba
Ukweli ambao unawapa huu sio kwamba sipendi Yanga.
usiulize swali, usiulize swali mshaka.
Guys,
Mimi natamani sana Yanga iweze kupiga kwenda hatua ya robo fainali.
hapana.
mimi naomba mimi nataka nimuulize kitu Lugano.
Ngoja. Ngoja tulia kwanza, ngoja unasemaje? Usiulize swali, unasemaje?
Hapana guys, Young Africans nani huyu FAR Rabat akifunga goli 2, sawa? Yani sasa hivi ana faida ya magoli mangapi?
Nani?
4 kwa Young Africans against Young Africans.
Maana kivipi tena?
Wait.
Mbona unachanganya JJ?
Kutoka kwenye positive 2.
Sasa hivi yeye kafunga, subiri.
Hebu msikize tupige hesabu.
Simlisoma hesabu za naniliu zile, sio?
Magazi juto.
Za Bodmas.
Yes, no, sio za yes, za board, no, sio BODMAS.
Bodmas magazeti.
Zile hesabu za geometric, sijui umenielewa eh?
Umekuja mule mule. Ndio, ndio,
Kutoka kwenye positive 1 unaingia 0, sio?
Ndio.
Unaingia negative 1, then unaingia negative
2.
Two.
2. Sijui umenielewa? Akifungwa goli 2 FAR Rabat, sawa? Zinakuwa zimebakia goli ngapi hapa?
2.
2, sio? Ili Young Africans aje atai hapa anatakiwa afunge goli ngapi?
Taratibu hapo. Kwani FAR Rabat kashinda mabao mangapi jamani? Si matatu?
Yaani hivi FAR Rabat Bao tatu.
Taratibu, kashinda mabao mangapi FAR Rabat? Kashinda bao tatu. Ameruhusu Ana faida ya bao moja.
goli mbili. Ya bao moja, yes.
Yanga ana hasara ya bao mbili.
Ana hasara ya bao mbili, yes.
Huyu ana faida ya bao moja.
Tutoke hapo.
Tutoke hapo. Ndio kama amefungwa kule chuma mbili.
Positive one. Hizi hapa tunatoa.
Toa mbili. Amefungwa.
Ndio. Young Africans anatakiwa afunge goli ngapi hapo?
Manake Usiende kwanza kwa Yanga taratibu. Sasa amefungwa chuma mbili, si ndio?
Ili apite, sio?
Manake hizo mbili atakuwa amezijibu zile.
Atakuwa amezijibu za FAR Rabat.
Amezijibu za FAR Rabat. Moja ile ndio Itamvusha.
Ndio itamvusha. Alafu ukiangalia head to head, FAR Rabat amemfunga Young Africans ugenini.
Naye kafungwa.
Naye kafungwa.
Head to head iko.
Head to head iko sawa. Yaani hapo dua nyingi.
Sasa Sasa hapo ndo utakapojua hiyo kanuni itakuja ni kanuni gani. Mfano ikitokea sasa inawezekana wakaja kuangalia Yanga alipokutana na Al Ahly walifungwa goli ngapi?
Walifungwa goli
Yaani maana yaani ikitokea mfano
Na ikitokea sasa wametai wote kwenye mazingira hayo.
Yaani kule kafungwa goli moja.
Goli mbili.
Goli Ahly kashinda goli mbili. Mbili bila.
2-2. Yanga kashinda goli 2-2.
Mbili bila.
Ukiangalia kwenye wastani wako sawa.
Analandana
Unajua kuna vigezo, unajua kuna wanasema kuna zile criteria.
Zitakuja mpaka herufi. J na Y inaanza nini jamani? J na Y inaanza nini?
J.
J inaanza J.
Ah, huyu yes fa. Ameondoka.
Wataangalia nani ambaye nani aishaye kubeba ubingwa, tumpe nafasi huyo, huyu mwingine nani? Sasa umesikia kigezo ndo kashangaa nani aishaye kubeba ubingwa. Bwana huyo achana naye kwanza. Huyo hapa kigezo chake.
Ndio zile asilimia 2 zako zinapokuja kuingia hapa.
Yaani asilimia 2. Yaani mimi itakiwa nipigie hata makofi ni nyingi sana kwa Yanga kupenya.
Hata akiandika A anaondoka, hata akiandika FAR Rabat anaondoka.
Anaondoka. Anaondoka.
Mariam alikuwa na swali huko.
Mimi nilikuwa na swali. Wewe Lugano unaambia mashabiki wa Yanga wasiweke matarajio kwa Yanga kuvuka. Kwa utawaambia nini wakati wenyewe washaona kwamba wana kikosi bora ambacho kinaweza kikafanya yani kikawapa matokeo aina yoyote yale?
Cha kwanza nawaambia hivyo kwa sababu najua madhara ya watu kuwa na matarajio makubwa. Kuna watu wana pressure. Unajua ukijipa imani ya asilimia zaidi ya 50 kwa chochote kinakuletea madhara kwenye maisha yako. Yaani mfano ukiwa na 80, si ndio? Kuna tofauti na mtu ana 60, tofauti na mtu ana 40. Ukiwa na 90 ni tofauti na mtu ana 70 hivyo. Ukiwa na 100 ni tofauti na mtu hata wanaobeti wale. Ukiwa na asilimia 100 kwenye kubeti kwako kuna madhara makubwa. Ikitokea tu umekosa. Sawa? Kuna madhara ambayo unayapata, kukosa amani au moyo unaweza ukalipuka ghafla, chuki au vitu vyovyote vile. Umeelewa? Sasa madhara hayo najaribu kuyaepusha kwa mashabiki wa Yanga kwamba pamoja na kwamba wanajipa matumaini ya kikosi chao bora, lakini waweke matarajio kwamba pia wanaweza kukosa. Nafasi ya kukosa ni kubwa kuliko ya kupata. Endapo Yanga wakipata matokeo ya kuwavusha kuingia hatua ya robo finali, si ndio? Wajipige kifua, wamepambana. Lakini wakikosa wajiandae kwamba tukikosa pia tutakuwa katika nomo, tumejua kwamba tulikuwa katika wakati mgumu. Si unanisoma?
Ndio.
Yeah.
Mimi binafsi bado nina imani na Young Africans na anatinga robo finali kibabe kama kauli ya afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe.
Alisema wanafanya kikubwa. Kwa hiyo kwenye ukubwa huo mimi binafsi kama Yanga watapenya hapa, kama atapenya hapa, natamani hata ningeahidi, sijui natamani hata niahidi kwamba bwana lakini kama mtu angetoka, sikia sasa, kama mtu angetoka kwa asilimia 2 hizo, kwa asilimia
Wewe ushajimaliza asilimia mbili. Yaani wewe ushajimaliza asilimia 2, ameingia kwenye kapu lako JJ Sports ushajimaliza. Wewe Mlandizi leo una asilimia ngapi? 0.001 ama?
Sasa mbona unaniuliza wewe una asilimia ngapi afu unanitajia?
Nakuona uko kimya muda mwingi.
Hujanipa kijiti.
Sawa, wewe unampa nani?
Naam.
Una asilimia ngapi Young Africans kufuzu robo finali? Ama nakushi nei.
Kwanza yani unajua Young Africans wana tunasema wana nafasi ya 50 kwa 50. Maana yake ya kufuzu ama kuto kufuzu.
Yani asilimia 50 kwa 50
Asilimia 50 ziko upande wao kuwafunga AS FAR nani JS Kabylie. Asilimia 50 zingine zipo upande wa mechi dhidi ya Al Ahly, dhidi ya AS FAR Rabat. Kwa hiyo inategemea na huku upande wa AS FAR Rabat namna ambavyo kwenye mechi itakavyokuwa, lakini binafsi sina shaka na ushindi wa nyumbani hapa Kwa JS Kabylie.
Jana nilikuwa napiga story na Yeah, kwa uchache sana nilikuwa napiga story na Dominic Salamba.
Kwa uchache sana nataka tu.
Yaani wewe kama umeungana na Dominic Salamba. Salamba anasema 50 kwa 50.
Yeah.
Yaani 50 kwa 50 unaipataje kimahesabu? Mbona nakataa?
Haikatai.
Kwenye ushindi wa Yanga dhidi ya JS Kabylie, mimi Yanga kushinda ni 80% kuishinda FC Kabylie, kuipasua. Yaani 80 mpaka 90 Yanga, yani Yanga kushinda. Hiyo asilimia zinazobakia tuheshimu mpira na ubora wa timu na ligi inayotokea.
Sawa.
Lakini kwenda kuingia hatua robo finali 2%.
Oh, jamani mshaona mapicha picha huko eh?
Mapicha
ya Valentine's. Mmeshayaona?
Tushaona.
Kama bado hujaona mapicha picha huko kupitia ukurasa rasmi wa Mjini FM pale Instagram utamwona mrembo Mariam Mshana.
Instagram.
Ile ni style gani ile ya nywele?
Ile.
Vidude dude kama vile vitunguu vimeota kwenye kichwa.
Mamushka.
Ah, so mamushka bwana.
Au
kama Shomajozi.
Yes, Shomajozi. Au huyu mwanamama wa Nigeria huyu anaimba Johnny, Johnny sijui nini nini, I like my Johnny.
Yemi Alade.
Yes. By the way alipendeza sana. Mnanjize suti likaa. Lugano hizo suti likaa just in case.
Mariam kama Mnigeria.
Hello.
Sasa mbona tukosea bwana?
Sisi alilala.
Ngoja mzee wa mida, mzee wa mida. Mzee wa mida. Weka maneno sawa, unatukosea.
Nimesemaje?
Unajua kuna tofauti kati ya suti na mijumba.
Nani alivaa suti na alivaa jumba?
Nasema kuna tofauti kati ya suti na mijumba.
Ile kwa jumba, majumba. Majumba alikaa sana jamani.
Uliniuliza ile style inaitwaje? Sio mama Mushka bwana.
Inaitwaje?
Inaitwa Bantu Knox. Bantu Knox ile ni
Tunarudi.
Usikariri, mshike baba, mama, mjomba, babu au bibi. Usimsahau rafiki yako kipenzi. Mwambie happy.